Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, siku nyingine tena hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu sana nikuletee vichwa vya habari hivi hapa vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii ni siku ya Jumatano, tarehe ni 1 mwezi wa 7 mwaka 2020. Siku njema kabisa hii hapa, mwezi ni mpya huu. Karibu mpenzi mtazamaji, nikuletee yaliyoandikwa katika vichwa vya habari vya mbele na nyuma ya magazeti yetu pendwa ya nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, na kama ada ilivyo, tunakuwa tunaanza na gazeti la michezo ambayo linakuwa limekaa juu hapa, basi tunaanza nalo hili afu baadaye nakuja nakuletea haya hapa magazeti ya Hard News kama unavyoyaona hapa mpenzi mtazamaji. Leo gazeti letu la michezo la Mwanaspoti linatuambia kwamba Morrison arudisha pesa za Yanga Sport Club. Yanga ya tamba, waleteni hao kabla hawajapoa. Wanakuambia kafu yaibeba Stars. Nakwambia tajirika na gazeti yanakwambia yameanza rasmi. Hapambia EPL leo Jumatano ni West Ham pamoja na West Ham United pamoja na Chelsea ni saa 4 na robo usiku jijini London. Kwa mtiti huu Simba Sport Club Azam FC leo Jumatano ni saa 1 usiku katika kiwanja cha Taifa. Kama unavyoona hapo, nakwambia mtiti huu ni hatari kabisa. Katika ukurasa wa nyuma wanatuambia Arsenal yasogea mdogo mdogo kwa Partey, anakwambia sio poa, Corona yatibua bata la mastaa huko England. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Mwanaspoti ndio tunalimaliza hivi na katika ukurasa wake wa nyuma kama linavyoonekana hivyo. Twende katika magazeti ya Hard News moja kwa moja, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Na katika gazeti la Hard News leo tuna kwanza na gazeti la Nipashe. Nipashe wanatuambia EWURA yatangaza bei mpya mafuta petroli ya panda. CCM yagombea ruksa kujipitisha. Yaani CCM anakuambia wagombea ni ruksa kujipitisha. JPM anika sababu kuwania tena, akerwa na sakata la urais Zanzibar kuchafuana. Ukurasa wa pili unaikuta hiyo habari. Wanne wauawa uvamizi huko mgodini. Zitto amkaribisha Membe upinzani. Simba Azam FC yazidi zaidi ya heshima kama unavyoona hapo katika habari picha. Basi CCM watu wanatoka kibao afu wanakimbilia Uswahilini ko. Haya, katika ukurasa wa nyuma anakuambia Morrison adaiwa kukimbilia Sauzi huko. Simba Azam zaidi ya heshima zinakutana katika mechi ya hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la FA zikitambiana. Ili hapa gazeti la Mwananchi wanakuambia mshindi wa kwanza wa gazeti yenye kwa shilingi milioni 1. Itakuwa gazeti lenyewe limechapia kidogo hapa. Wanakuambia JPM pekee CCM anakuambia aonya wagombea huko Zanzibar. Pia anakuambia TCRA yafafanua sheria ya line moja ya simu inayoanza leo. Pia anakuambia bei ya mafuta ya panda, wauzaji wa uji wa polisi. Ukurasa wa pili unaikuta hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Zanzibar huko mambo ni hatari kama unavyoona hapo, watu wamepanga foleni wanataka wakae kwenye hichi hapo kiti. Haya, katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Simba Azam mtoto wa tumwi dukani, Mfaume cheka wa chimba mkwara. Pia anakuambia Namungo FC ya nusa tiketi ya CAF. Hapo anatuambia katika gazeti la Majira hili hapa kwamba mkandarasi apewa siku 7 ujenzi wa barabara. Anakuambia Magufuli aagiza makandarasi wasaidizi mradi wa SGR walipwe. Umi ajitosa malalamiko ya dawa huduma za NHIF. Anakuambia mshike mshike ubunge udiwani CCM wanza. Dr. Bashiru atangaza viti vyote vipo wazi, ruksa watangaza nia kuanza. Anakwambia leo Magufuli arejesha fomu, aonya, anakwambia tusibomoane, ataja sababu za kujitosa. Dr. Bashiru atangaza viti vyote vipo wazi. Mshike mshike ubunge udiwani na CCM umeanza. Dr. Bashiru atangaza viti vyote viko wazi, ruksa watangaza nia kuanza leo. Aha, sawa. Basi majaji mahakimu wahimizwa kutafsiri sheria. Mwalimu Nyerere, kama unavyoona hapo, wachimbaji wanne wauawa kikatili waporwa madini. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Simba Azam ni do or die leo FA Tambo kumalizwa baada ya dakika 90 tu. Rasmi fainali AFCON kufanyika 2020. Gazeti la Habari Leo anatuambia maonyesho ya Sabasaba yanaanza leo tarehe 1 mwezi wa 7. Anakwambia bei ya petroli dizeli yaongezeka kidogo. Magufuli msichafuane jamani, awaonya wagombea wa CCM, wataja sababu ya kuchukua tena fomu. Ukurasa wa pili unaikuta habari hapo. Pia anakwambia pazia la fungwa CCM Zanzibar, vikao vya kuchujwa vyaanza. Neki yatoa vibali elimu ya mpiga kura, waangalizi wa uchaguzi. Pia katika ukurasa wa nyuma nakwambia BASATA yatoa wito kwa makampuni, Klopp awatuliza mashabiki huko Liverpool. Simba pamoja na Azam leo hii hapa. Anakwambia Namungo nusu fainali FA. Gazeti la Mtanzania, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, linakwambia JPM ainisha sababu za kutaka tena urais, aorodhesha miradi ambayo bado haijakamilika. Anakwambia adhaminiwa na wana CCM zaidi ya milioni 1, aonya mtifuano wagombea urais Zanzibar, 31 warejesha fomu kutoka nafasi yao, watia nia ubunge udiwani CCM wapewa ruksa kupita kuuliza utaratibu. Baba asakwa kwa tuhuma za kumuua binti yake akiwa analala nje na wanaume. Rais wa Malawi adai kujadiliana na Mungu. Kigwangalla ashawishi mabalozi kuhusu utalii kuisha corona. Ukurasa wa 4 unaikuta hii hapo habari. Katika habari picha anaonekana huyu hapa JPM akiwa anakamilisha fomu yake hii hapo mbele ya katibu mkuu Bashiru. Ukurasa wa nyuma nakwambia Blockchain anza muziki, wanakwambia robo fainali ya leo ni Simba pamoja na Azam, lazima mmoja aondoke, piga ua. Namungo atangulia nusu fainali huko FA. Mpenzi mtazamaji, tena katika gazeti la Jiji kama unavyoliona ile hapo, nakwambia petroli pamoja na dizeli bei juu. Maonesho ya Sabasaba kuanza leo, maandalizi yafika kama 80% hivi. Urais CCM milioni 1 wamdhamini JPM, aonya wagombea wanaowania urais huko Zanzibar, awataka waache vurugu kuchafuana mitandaoni, asisitiza wakivurugana watapata nafasi huko upinzani. Anakuambia msajili, vyama vyote vina haki ya kushika dola. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia wachezaji 6 wanaokaribia mabao 100 huko EPL. Pale anaweza kuwa bora England katika tipla. Mpenzi mtazamaji, tuna katika gazeti jingine hili hapa la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wenyewe wanakuambia kumekucha huko CCM, Rais Magufuli arudisha fomu ya kugombea, anakuambia amedhaminiwa nchi nzima. Wenye viti CCM wa mikoa waliothibitisha imara wa chama kwa kufanikisha udhamini wa aina yake kwa JPM. Dr. Bashiru aongeza chachu ugombea ubunge pamoja na udiwani, apuliza rasmi kipenga pia, sawa sawa, apuliza rasmi kipenga. Wanaotaka nafasi hizo wajipitishe bila kuvunja kanuni kuanzia leo, yani kuanzia jana ndio imepigwa kipenga. Basi kuanzia leo ruksa wadau wa kilimo wa mpatano JPM. Sawa sawa, anakwambia ni mtandao wa TPN, wanakwambia unaojihusisha na mazao ya mikunde yenye wanachama zaidi ya 300,000 nchi nzima. Mwenyekiti wake Cosmas Balala asema JPM amefanya soko la dengu Ya Tanzania liwe la uhakika kabisa. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Disemba 27 mwaka 1965 alizaliwa mwigizaji wa filamu wa India na producer wa huyu ni Salman Khan. Simba Azam mwisho wa matambo mitandaoni leo. Hapo anakwambia Mtibwa ya kumbwa na hofu ya kushuka daraja, Mwijaku waonya salamu na Harmonize. Gazeti mpenzi mtazamaji, hili hapa la Uhuru, wao wanakwambia mchakato wa mbio za kuwania urais 2020 JPM safi CCM walioficha mafuta kwa tamaa kikangoni. Ukurasa wa nyuma wanatuambia hapo Yanga yatikisa kwenye usajili, Simba Azam ni vita tupu. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo haya hapo ndio nimekuandalia leo hii tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2020. Asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema.